Karibu katika The Talk to God. Langu jina naitwa Mnete The Son, na leo tunaenda kuangazia hadithi ya 27. Mfalme mbaya anatawala mji wa Misri. Karibu. Wanaume hawa wanawalazimisha watu kufanya kazi. Wafanyakazi hao ni wa jamaa ya Yakobo, nao wanaitwa Waisraeli, na wanaume hao wanaowalazimisha kufanya kazi ni Wamisri. Waisraeli wamekuwa watumwa wa Wamisri. Je, ilikuwa hivyo kwa namna gani? Na je, nini sababu ilisababisha Waisraeli kuwa watumwa kwa Wamisri? Basi kaa vizuri nikujuze. Kwa miaka mingi jamaa ya Yakobo ilikaa kwa amani huko Misri. Yusufu alikuwa mkuu katika Misri na wa pili kwa mfalme Farao. Aliwaangalia vizuri, lakini Yusufu akafa. Farao mpya akaja ambaye hakuwapenda Waisraeli, akawa mfalme wa Misri. Na hapo ndipo Waisraeli walipokiona cha mtema kuni. Basi Farao huyo mbaya akawafanya Waisraeli kuwa watumwa, naye akaweka wasimamizi juu yao, wanaume waliokuwa wakali na bila huruma, wakawalazimisha Waisraeli kufanya kazi ngumu, wakijenga miji ya Farao. Lakini Waisraeli waliendelea kuongezeka. Lakini baada ya muda mfupi, Wamisri waliogopa kwamba Waisraeli wangekuwa wengi sana na wenye nguvu mno. Hivi unajua Farao alifanya nini baada ya kuona Waisraeli wanaongezeka mno? Je, wataka kujua? Basi kaa vizuri nikujuze. Aliwaambia wanawake waliwasaidia kina mama, yani wakunga. Aliwaambia kwamba wakina mama wote wa Israeli wakati wa kuzaa watoto wao wawaue watoto hao. Akasema, uweni kila mtoto wa kiume aliyezaliwa. Lakini wanawake hao walikuwa wazuri, hawakuwaua watoto wachanga. Basi Farao akawaamuru watu wake kwamba waueni watoto wachanga wote wa Israeli, acheni tu watoto wa kike waishi. Ilikuwa amri mbaya sana, na tuone namna mtoto mmoja wa kiume alivyookolewa. Tukirejea katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Kutoka sura ya kwanza aya ya 6 mpaka 22, nayo inasema, basi Yusufu akafa, ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile, na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu ya hao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi. Lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya kuchoka na ya matofali, na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Kisha mfalme wa Wamisri akasema na wazalisha wa Waebrania. Mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mzalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wakatika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri.
lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, nao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wamcha Mungu, akawasimamishia nyumba. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto wa kiume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Naam, na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya 27, mfalme mbaya aliyetawala mji wa Misri. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715303135. Lakini kumbuka, kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Kutokana na kelele nyingi za Farao, lakini wana wa Israeli waliendelea kuzaliana. Na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya 27. Mpaka wakati mwingine, asante.